Lakini pia yote yakanifanya mimi niendelee kuwa jasiri hata ninavyoishi hapa chuoni, kuendelea kufanya maombi na wenzangu. Nikawa napita kila chumba nafanya nao maombi, kila mtu ambaye anakuwa anapenda nafanya nao maombi, hata kwenye korido kwa yule ambaye anakuwa anapenda basi nakuwa nafanya nao maombi na ubiri na omba nao kwa pamoja. Nikawa pia natoka hosteli za chuo naenda hosteli za nje, nafanya maombi na wanachuo wenzangu, tunaomba kwa pamoja. Basi kuna binti alikuwa na shida ya uvimbe, nikaomba naye, nilivyoomba naye akaanguka pepo, nikamuombea. Baada hapo kuangalia kwenye mkono wake alikuwa amevaa pete. Baada ya kuvaa ile pete nikamuuliza mwenzake kwamba huyu ameolewa, akasema hajaolewa. Basi ikanibidi nimuombee, nikamwambia kwamba hiyo pete aende akaombee kwa namna ya imani yake. Kwa hiyo nikatoa hiyo pete nikamkabidhi rafiki yake, nikamwambia uende umsaidie mwenzako, akishakuwa vizuri basi akaombe kwa kulingana na imani yake. Kwa hiyo binti akapona kwa namna hiyo. Nikapata tena muda mwingine nikamuombea, basi akawa anaendelea vizuri. Lakini pia kuna mwingine na yeye aliota ndoto kwamba analishwa nyama usiku. Baada hapo akapata shida, hiyo shida ikamfanya hata asiende kufanya mtihani. Kwa hiyo baadaye nikapigiwa simu nikaambiwa kuna mtu ana shida, basi nikaja nikamuombea. Nilipomwombea alikuwa tu anatapika, anatapika tu, anatapika, anatapika. Lakini baada hapo basi kwa neema Mungu akafunguliwa, akasema namshukuru Mungu nipo vizuri. Basi baada hapo akatoka akarudi nyumbani, akasema basi nitafanya special kwa sababu muda wa kufanya mtihani ulikuwa umeisha. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya huu ujasiri ambao Roho Mtakatifu anaendelea kuuonesha juu yangu katika maisha yangu. Kwa hiyo nikawa naendelea kufanya maombi kwa namna hiyo mpaka saa hizi, na naamini kwamba Mungu yupo pamoja na mimi, anaendelea kunipigania kwa huduma ambazo zinaendelea kukua katikati yangu pamoja na UponyajiNaKufunguliwa. Naamini kwamba Mungu ni mwema, Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mwaminifu. Ninachotaka mimi kuwaasa mabinti, watoto wa kike ni kwamba kila kitu kinawezekana. Unaweza kushinda zinaa, unaweza kushinda zinaa kwa kufanya kama hayo mimi ambayo nimesema kwamba unajiweka busy, unafanya mambo yako, kazi na mambo mengine ambayo unaona ni mazuri, unaimba tenzi. Mimi nilikuwa naimba tenzi kila siku nyumbani, hata likizo nikawa na muda wangu mimi wa kufanya maombi ni saa 9, lakini pia hata nikiamka asubuhi nafanya maombi mafupi, lakini pia kabla hata sijalala navyoenda kulala nafanya maombi. Hivyo nikawa kama nikiwa sina kazi nikawa naimba tenzi, nikawa yani nafanya mambo ambayo nafanya mambo mazuri. Kwa hiyo haya yanifanya mimi hata nisianze kuwaza mambo ya mahusiano, nisianze kuwaza mambo mengine ya kihisia, hisia za tamanio, matamanio ya mwili. Kwa hiyo kwa hali hii imenifanya mimi niweze kuwa mshindi kushinda zinaa mpaka hali hii, mpaka sasa naonekana japo kwamba naonekana mshamba, kwamba watu wanasema kwamba mpaka leo yani huna hata mtu, huna hata mchumba sijui nini. Basi najua kwa sababu najua mimi ninachokifanya ni kwamba tayari nishamwahidi Mungu, na ilikuwa pia ni kiapo, kwa sababu kwa charismatic wanajua kwamba unakuwa kabisa unaapa kabisa kwamba hutafanya hicho kitendo mpaka ndoa. Kwa hiyo na mimi natimiza hiyo kusudi ambayo Mungu ameipanga katikati ya maisha yangu kwamba kutokufanya hicho kitendo mpaka ndoa. Kwa hiyo huu ni ushindi mkubwa, na naamini na namshukuru sana Mungu kwamba nimeweza kuyashinda hayo yote, na ninaamini kabisa sitafanya hivyo mpaka ndoa, na Mungu ni mwema na yeye atanisaidia. Kwa hiyo na wewe binti ambaye upo kama mimi, unaweza na utashinda ukiamini na ukiamua. Kwa hiyo ukimwomba Mungu na kufanya kazi kwa bidii, kila kitu kinawezekana. Mtegemee sana Mungu. Hata kwenye status zako angalia unatuma nini, kwenye status zako DP yako angalia umeweka nini, picha yako ipoje. Kwa hiyo huo ni utambulisho wako, huo ni utambulisho wetu. Kwenye status zetu, kwenye DP zetu tuangalie mafundisho ambayo tunayaweka. Je, ni mazuri? Je, ni picha, yani picha yako unaipiga ipoje? Yani kuangalia hata kama ni mavazi, vazi lako limekuwaje. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba inakutambulisha wewe ni mtu wa namna gani. Kwa sisi mabinti tuendelee kwa watu wema, mawakili wema, kwa sababu sisi ni watu ambao tunategemewa sana katika jamii zetu. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu kwa hayo yote. Basi na hata kwa wewe ambao umepitia makubwa zaidi yangu, basi Mungu ni mwema, anakupenda, na ndio maana hata umekuwa hai.
Umekuwa hai mpaka siku ya leo, basi anakupenda na anakusudi ambalo anatamani yeye uweze kulifanya katika dunia hii. Kikubwa mtumaini yeye, muombe yeye, na kama kuna kusudi ambalo Mungu anatamani uweze kulifanya hapa duniani, basi utalifanya.